Ndio maana hata sasa hata kama alikuwa anampiga ati anambembeleza, hawayuko pamoja, wako pamoja, hawayuko pamoja. Kwa hiyo inaonyesha nini? HARMONIZE, HARMONIZE. Dakika HARMONIZE, HARMONIZE tena, ah! Lakini sasa ni kama anakula mali yake vizuri kabisa, yaani anainyonya kabisa.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji? Leo ni siku nyingine nzuri kabisa. Mimi naitwa Nicky Tozi. Najua utakuwa unajiuliza leo niko wapi au leo tuna jambo gani jipya. Okay, relax kwa sababu kazi yetu kubwa ni kuwasogezea stori zote ambazo zina trend kwenye mitandao na kukutanisha na mastaa wote ambao umekuwa ukiwafahamu. Sasa unajua nini? Leo tupo na mwanadada ambaye anafanya vizuri sana nchini Kenya na of course si Kenya tu, Afrika nzima anafanya vizuri kwa kazi ambayo anaifanya. Ni mchekeshaji ambaye tumekuwa tukimuona kwenye mitandao, lakini leo tupo naye, tutapiga naye story nyingi sana sana sana. Si mwingine ladies and gentlemen, ni Mamito. Mambo mzima?
Oh, mambo, uko poa?
By the way, karibu kwanza Tanzania.
Asante. Sio mara yangu ya kwanza kuja huku, lakini nakupenda.
Nini ambacho kinakuvutia sana Tanzania?
Weather, napenda bahari, na napenda wanaume wa huku. Wapole, wazuri, aish. Hela ndio kidogo sijapata mwenye ana hela, lakini Mungu ni nani? Mungu si adhumani.
Okay. Ulisha kutamani labda kuolewa na mwanaume wa Tanzania kwa sababu unataja sifa zao hapo pole?
Hapana, hapana, mimi nina mume. Ni unajua unaweza angalia tu useme, ah, good creation nzuri hiyo.
Anyways, kwa huyu ambaye anakutazama sasa hivi atakuwa anajiuliza Mamito yupo Tanzania kwa issue gani? Kwa sababu naamini wewe ni mchekeshaji mkubwa sana kule Kenya na una mishe nyingi sana. Tanzania nini ambacho kimekuleta?
Tanzania nimeletwa kwa sababu I'm doing a play. Naifanyia hiyo play itakuwa date 17th hapo Nyerere Conference, na tutakuwa tunaongelea mengi kuhusu jinsi mwanamke anafaa ajijue. Sana sana mtu anaweza dhani kama sio comedy, it's a play na inaweza kuwa na comedy hapa na pale, but si kitu ambayo Watanzania wananijua nayo, but I'm really excited about it. Yes.
What is it? Yaani kama unakiongea kinamtamanisha huyu ambaye anakuangalia sasa hivi ajue kitu gani hicho ambacho labda Watanzania hawakijui kuwa unacho.
Mimi ninaigiza. Yeah, so I'm going to be acting on stage na ninaigiza character ambayo inaitwa Samba, ambayo is a very strong character ambayo tunaiona siku hizi sana sana kwa wale wasichana ambao wanaenda nje za nchi kutafuta wanaume na kufanya ukahaba ili kutosheleza wafanyibiashara wakubwa. Kwa hiyo hiyo ndio character ambayo ndakuwa nina play hapo. Na lakini baadaye Samba, the character that I'm playing, atapata nguvu na kujijua kwamba yeye pia yeye anaweza yeye kivyake akijipa nguvu, sio lazima akue under a man. Kwa hiyo that's going to be really different na itakuwa ni kitu ambacho kina empower mwanamke. Yeah.
Wanawake wamekuwa wakipitia changamoto kubwa sana kwenye safari za mafanikio yao. Mfano mzuri kwenye kuigiza, utakutana na watu wanakudai rushwa ya ngono kwenye kutafuta kazi na vitu kama hivyo. Kwenye safari yako labda mpaka hapa ambako umefika, ilishia kutokea ukaombwa rushwa ya ngono?
Nikianzaanza pale niliomba na huyo mtu hata alikuwa kwa room moja, alikuwa kwa nyumba ambayo ni ya room moja. Hata jamini ananiombea wapi hapo hiyo ngono. Aliniambia niandike CV akanipelekesha huko, kisha nikienda huko nampata amelala kwa kitanda. Ingo, CV tena inalalisha eh. Alafu alikuwa mlevi. Sasa nikaona, alafu ananiambia funga mlango, funga mlango, nijifu. Ai, ai. Nikaamua hapana, hapa kutadhoka. Nikajifanya choo yenyu iko wapi? Hapo ndio hakunionea, hapo ndio nilitoka nikaenda. The good thing ni kwamba nilikuwa najua that happens. Kwa hiyo nilikuwa very conscious na mwanaume yeyote ambayo ninapatana na yeye mwenye ananipea false promises. Manake mwanaume anaweza kujengea dunia ingine ya sita ambayo unaona it's very perfect, but tena venye unaiachieve ndio unashangaa utaiachieve hivyo.
Lakini the good thing ni kwamba nilikuwa na nini na the information kwamba wanaume wengine kwa hii industry yetu wanafanya hivyo. Kwa hivyo nilikuwa najikeep sana sana na mtu yeyote mwenye ananipea false promises, ambaye aongei biashara na mimi, ambaye mwenye anataka kutumia ngono. Juu at the end of the day ngono haiwezi nisaidia. It's the people. Unaona? Kama uko na talent ni watu wanakukubali, si huyu mtu mmoja, ni watu. Kwa hiyo nikaacha hivyo, nikaenda nikarudi, nilikuwa nafanya plays kwa barabara. Kwa barabara tu, kwa kijiji watu wanauza kwa soko, wanauza nyanya, si tunaanza, wewe mama songa huko watu. Yeah, so nikaendelea endelea hivyo, na hapo ndio nikaingia Churchill kidogo, nikajisukuma. Na hivyo hivyo imekuwa very long journey, but imekuwa ni journey ambayo imenifunza vitu vingi sana. Yes.
Anyways, nimepitia kwenye Instagram account yako, nimekutana na title kubwa sana, Mubaba. Mubaba. Huyu Mubaba ni nani?
Huyu mbaba it's on YouTube na ni tunataka kuifanya series. It's going to come out soon. Hii mbaba ni kitu ambayo tulikuwa tuna discuss tu kwa nyumba because my boyfriend also is a writer. Anaitwa Eddie Butita. So tulikuwa kwa nyumba tuna discuss, akaniambia fanya hii ati imagine mtu ambaye venye wasichana sasa kama huyu Samba, unaenda kutafuta mbaba ambaye ni mtu jibaba likubwa, kumbe huyo mbaba unamkula pesa yako, kumbe rafiki ya baba yako. Kwa hivyo hii wakati wote unakula pesa yenyu. Kwa hiyo sasa tukaona that's a very funny concept, tukaenda tukaishoot na tukaifanya na iko kwenye YouTube. Yes, but we are planning kuifanya ikuwe series. Yes.
Okay, ni idea nzuri. Pia nilipita kwenye Instagram kwenye comments, huwa nasomaga sana comments. Kuna nani moja ulipost kaandika Mubaba nadhani. Kuna mtu akaja akamtag Harmonize, akasema Harmonize naye ni Mubaba. Kwa kumwangalia Harmonize, ni kweli ana nani zako za ubaba, ana zile muonekano wa ubaba.
Siku hizi sijui ametumia nini, but it's not mine to say. Lakini uko Harmonize, Harmonize. Dakika Harmonize, Harmonize tena. Lakini sasa ni kama anakula mali yake vizuri kabisa. Yaani anainyonya kabisa kwenye straw, anaikunywa kama waijua busa. Eh? Hujui busa? Busa ni ile pombe ambayo watu wanakunywa ile kama ikumbuti. Unajua ile yenye mnakunywa na straw, sijui kama huko wanakunywa pombe inakaa uji. Unakunywa na mrija. Kwa hivyo hivyo ndio anakula mali yake na mrija.
Kwa nini umesema hivyo?
Sina nasema maumbile sasa hii unaona amejaajaa kabisa.
Unapenda umbile ile ambayo unasema ule kule kuja kwake kule sasa hivi unapenda?
Hiyo si mimi yangu, but mimi mtu hapana, sipendi. Nikaulizwa tu hivyo. Lakini si issue yangu. Hiyo ni decision yake. Kuwa ninapenda ama sipendi haimuhusu. Na hainihusu mimi chochote.
Nilikufuatilia mara ya kwanza, nadhani sio mara ya kwanza kufika Tanzania, ni muda mrefu, lakini pia kwa stand up comedy nadhani ilikuwa ni mara ya kwanza Cheka Tu, na ningependa kujua labda nafasi uliipata wapi? Nani ambaye alikucheka, kwa sababu naamini pia Diamond naye ana mkono wake pale kwenye Cheka Tu kwa sasa hivi. Nafasi ilitokea wapi? Nani ambaye alikupigia labda mkafanye kazi?
Kwa hiyo mzungu alikuwa amekuja once katika Churchill Show Nairobi. Kwa hiyo tukiwa backstage tukaanza kuongea, tukaambiana thoughts ambazo zenye akaniambia, nataka kuanzisha show yangu kule Tanzania. Nikamwambia yes bro, unafaa uanzishe. Akaniambia nikianzisha nitakuita. Basi naye akatia ahadi, akaniita, akaniambia niweze kukuja huku nifurahishe watu, na nilifurahia. Venye watu walinitreat, reception ambayo walinipa ilikuwa nzuri sana. Yes.
Niliona pia kuna moja ilienda sana, watu walizungumzia sana kuhusiana na makalio ya mwanadada fulani. Nani?
Mimi sikusema mtu, mimi nilisema mtu, mimi nilisema kuna kalio, kuna kilio na kuna makalio. Basi nikasema mimi nina kilio, lakini Mungu wangu anaweza nipea nini? Sasa hii niko na kilio. Unajua? Lakini mambo zikiendelea hivi nikipata pesa yangu basi mi naenda nanunua pia mimi makalio yangu.
Niliona watu wakimtagi sana Wema Sepetu, kwa ulimtaja Wema Sepetu?
Hey, nilikuwa tu na make fun.
Ambayo nilikuwa nasema si wewe unajua, kisha tena unataka nirudishe, wewe unanitafuta maneno, unanitafuta maneno, nimekuona unanitafuta maneno, lakini si ati nilisema kwa ubaya. I was just making jokes, na pia ninapenda wanawake wanavyofanya kazi. Any woman mwenye ni a strong woman sana sana anani inspire. Wema Sepetu anaweza kuwa ameinspire watu, Hamisa Mobetto anaweza kuwa ameinspire watu, kila mtu. Kwa hiyo ni just venye Eric akikuja huku ana make fun ya Diamond. The same thing I was doing, but now I'm doing to my fellow women. Kwa hiyo sasa sisi pia hapo tunasaidiana venye tu wanaume wanasaidiana. Yes.
Okay, kuna kitu kimekuwa serious sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii hasa hapa nchini Tanzania kuhusiana na Wema Sepetu. Aliposti na kusema kuwa anapenda kupigwa na mpenzi wake.
Niliona lakini siku hebu nimalizie. Niliona tu sentence moja niko okay, this is too much. Mimi niko mm-mm. Alisema nini? Alisema
Alisema anapenda kupigwa na mpenzi wake, na haswa akaja akatolea ufafanuzi, aliwahi kupigwa na aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz kipindi cha nyuma, na anasema kuwa Diamond alikuwa akimpiga basi anafurahia kwa sababu kwenye kubembeleza Diamond lazima alie. Na nikaona pia watu wakaingia deep sana kusema kuwa kwa title ambayo Wema Sepetu anayo, brand ambayo anayo, haikuwa sawa kusema vile, kwa sababu kuna watu wanamfuatilia na anafanya wale wamama ambao wanapigwa labda wanawake wanapigwa sehemu nyingine, ina encourage vitu hivyo. Kwako unaionaje? Comment yako ni ipi?
Comment yangu ni kuna mi hata sijui, siwezi kubali mwanamke apigwe. Manake nimeona mwanamke akipigwa, akidhalilishwa, and sioni venye unaweza kuwa unafurahia kupigwa na mtu. We, mi mwalimu alikuwa ananipiga. Si mtu mzima nipige. Ati juu atanibembeleza. Ha! Sijui, mi naona Wema kidogo anafaa aende, sijui, yani sielewi venye kwake kupigwa ni kitu kizuri. Ninajua kuna wale watu ambao wanapigwa katika wakati wa, unajua zile vitu ambazo zimetokea siku hizi, watu wanapigwa kitandani. Oh, lakini hizo zinanunuliwa dukani. Hizo hata unaenda unaulizwa hii ndio unataka sijui nini, lakini hizo ni vitu za kizungu ambazo siwezi jaribu. Mimi mtoto nimepigwa na maisha, tena nipigwe na mwanaume? Ai, nimekataa. Lakini jambo hilo ni mimi sikubaliani nalo hata kidogo. Kwa sababu mwanamke hata kidogo hafai aekelewe mkono na mwanaume. Wanaume ambao they are strong men in the society, they respect the women. And women also should learn to what? To respect themselves. Hakuna jambo mbaya kama kumpiga mwanamke. Kuna wanawake wenye wanapigwa vibaya sana every day. Na si, it's not a sign of love. Hiyo ni narcissism. Narcissism. Narcissist. Narcissism. Unasema sijui nini. Yaani hiyo siwezi encourage hata kidogo. Yes.
Na nadhani pia si sawa kwa Wema Sepetu kile ambacho alikisema kwenye mtandao.
Si sawa. Si, it's not okay. You can't say me I love. What do you know? Do you know kuna wanawake ambao wanachapwa every single day na bwana yake, na huyu bwana yake hamprovide anything, na ako na watoto watatu. Huyo mwanamke akiona kitu ambacho Wema ameandika na labda anamfuatilia, manake anaona hii ni, anamuinspire, anasema ah, siku moja mimi ninaweza penda kukua kama Wema Sepetu. Lakini Wema Sepetu anasema it's okay, vumilia, usivumilie wewe mwanamke ambaye unachapwa, toka. You can get love outside there. Ndio maana hata sasa hata kama alikuwa anampiga ati anambembeleza, hawayuko pamoja, wako pamoja, hawayuko pamoja. Kwa hiyo inaonyesha nini? Mapenzi si kupigwa, mapenzi ni kupendwa. Ama wewe unaona aje? Wewe unaweza piga mwanamke?
Mimi siwezi.
Usipige mwanamke wa wenyewe. Jameni, mbona unapiga mtu ako na ID? Muongee.
Diamond alimpiga Wema.
Sasa hata yani wacha tu nikunywe mvinyo.
Kama acheni kunywa mvinyo jamani, aongee vizuri. Jamani, na msipige wanawake.
Ni mvinyo ama ni juice? Ni juice.
Ni juisi ya pera hiyo eh? Pera guava hiyo. Okay, enjoy.
Msipige mwanamke jameni.
Jamani, imemgusa sana jamani. Msipige mwanamke.
Sana. Sana mwanake mimi kwenye nilikuwa naishi unasikia kidogo kidogo mwanamke na vyombo. Ta, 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 ta. Na hakuna space, ni nyumba moja ndogo. Yaani usipige mwanamke. Hakuna kitu mbaya kama kumguza mwanamke. Msimpige. Kama mmeshindwa kuongea, basi achaneni. Yes.
Okay. Okay, nadhani ambao wanakutazama sasa hivi watakuwa wamejifunza kwa hiki ambacho umekisema kuhusiana na kuto kupiga wanawake. Ni kitu kibaya actually kweli kumpiga mwanamke. Anyways, nataka uwape somo kwa sababu kwa nchini Kenya stand up comedy imekuwa sana. Nini ambacho mlikifanya kule na unadhani kipi ambacho Watanzania wakifanye ili iweze kuwa kubwa sana kuweza kupush industry ya uchekeshaji, stand up comedy?
Kwanza Kenya tunakataa kupiga wanawake.
Okay.
Lakini kitu ambayo tunafanya sana sana ni kuna kurehearse, kuna kuandika material, kuna pale ambapo una research your content. The best thing kufanya kama stand-up comedian ni kukeep going. Usiache hata ukichekesha mtu mmoja, hata usipochekesha watu. Endelea, amka kesho, fanya tena, fanya tena na tena. Hivyo ndio una grow. Maanake every day unaingia kwa different stage, una learn something new. Kwa hivyo kama wewe ni stand-up comedian ama kwa kitu chochote ambacho unataka kufanya, iwe maisha, iwe kuanzisha biashara, iwe kufanya nini, kusoma, usiwache. Endelea, hata ikikuwa ngumu sana aje, usiwache, endelea. Manake hizo small small steps that you make, endelea. Kuna wakati ambayo mimi nilikuwa nafanya stand up, nalia, naenda nalia kwenye choo, mtu ameniongelesha vibaya, naenda nalia chooni, narudi, nasimama kwenye stage, nachekesha watu. So it's not going to be easy, but don't give up. Keep going. Keep going.
Ilishawahi kutokea labda umepanda kwenye stage ukawa unachekesha watu ndani ya sekunde 30 labda hata dakika moja watu hawajacheka. Isha kutokea?
Ati sekunde moja ama dakika 10 na hawacheki. Unaanza hadi unatoka kwa stage na hadi unakaa chini. Hawajacheka, alafu mtu mwingine anaingia next. Sorry, mtu mwingine anaingia next after you. Anachekesha watu wanaanguka chini. Na si mara moja. Kwa hiyo si kuacha kufanya. Nikianza tu hivyo, hata kuna zingine ambazo hawako wanaweka online kwa sababu hiyo siku hujachekesha hata kidogo. Yes. So si lazima uchekeshe. The thing is you do it hadi una master the art ya kuchekesha mtu hadi kama wewe mwenyewe hutaki au usikii kicheko moyoni. Yes.
Anyways, tumepiga story nyingi sana na tukiendelea hapa hatutamaliza kwa sababu pia una madini mengi sana kwenye kinywa chako. La kumalizia labda kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, nini wategemee kutoka kwa Mamito?
Sahi na wanategemea more from me. Nitakuwa nikifanya different collaborations na wasanii wa huku, na pia tutakuwa tuki empower wanawake around East Africa. Hiyo iko kwenye mikakati yetu, and so and more, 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 more laughters and more of me, different versions of me. Kwa hivyo wa stay tuned. Tutawaletea mengi na wa subscribe. Wana subscribe wapi? Wa subscribe. Naambia hapa hapa, subscribe, subscribe. Yeah, wakufollow na wakufollow.
Okay. Mamito, you're so cute. Hebu angalieni jamani Mamito huyu all the way kutoka Kenya mpaka Tanzania. Watanzania mpewe nini jamani? Eh? Na kama ambavyo ulimsikiliza kuhusiana na kupiga wanawake, amekataa kabisa swala la wanaume kupiga wanawake. Kama ambavyo tuliona Wemasepetu anasema yeye anapenda kupigwa na mwanaume kwa sababu inamfanya ajisikie vizuri. Sio kitu kizuri. Hebu angalie Mamito kwanza anajishaua jamani. Eh bana, until next. Okay, mwanamke asipigwe jamani. Eh bana, tunashukuru, until next time.